Huyu jamaa anakuanga mnoma, na mi nataka kuambia watu wale wanaishi place huyu jamaa anataka kusimama kiti, mpatieni. Huyu jamaa amezaliwa huko, ni mtown, na kando ya kurap huyu jamaa hujua kuconnect na watu wa ground. Ukisikia huyu jamaa akirap tu unajua huu ni Mnairobi na huu ni Mkenya. Hamwezi mpimanisha na ule jamaa mwingine Kasalad, hamwezi kabisa. Real is real. Sielewagi vile watu hupimanisha Kasalad na Ombitho. Hiyo ni kitu sijaielewa. Niliwaambia na nikawa, wacha niwapostie hii video, ndio hii hapa link ya hiyo video. Niliwaambia Kadi ni good song, sawa? Kadi ni good song, hivyo ndo niliwaambia vile huyu jamaa alitoa Kadi, alafu siku zikaenda, ile story ya Niko Kadi ikakam. So vile Niko Kadi ilikam, iliingiana na ngoma ya huyu jamaa ya Kadi Bana. A good artist ni mtu aandikangi ngoma za vitu zina trend. Kasalad huandika ngoma na vitu zina trend. Kasalad 90% ya ngoma zake ameimba vitu zina trend. Ni ukweli tu, hamwezi pimanisha Kasalad na Ombitho. Ombitho ni artist. Kadi Bana. Na nikawaambia kitu ingine juu hiyo Kadi. Kadi ni video unique. Niliwaambia kuna shot zingine tu director alirudia, but hawezi pimanisha Kadi na video za Kasalad. Artist ni artist, hamwezi pimanisha. Huyu jamaa mtu tu wa Nairobi, mtu mjanja ata connect naye. Kasalad, unajua mimi nawaambia tu kweli. Kasalad alisemaga, unajua mimi siwezi kutana na mtu nikuje kuambia nilikuanga na nani azi. Mimi sasa nilisikia Kasalad alisema nilikuwa kwa ofisi yake kumuomba simu. So si mimi naendelea tu na story vile nilikuwa kwa ofisi ya Kasalad, akaanza, "Yo, you know Sabaro, I like your style, you know, I like what you're doing, man, in the music industry, yo. I like what," nikaambia Kasalad, "Omera, tuko tu mimi na wewe, ongea pole pole." Akaanza kuongea na ushasikia Kasalad akiongea kama yeye, "Niko na ngoma ingine hapa noma. Wacha nikuchezee. Nilifanya na Rick Ross, wacha nikuchezee." But hiyo si point. Point yangu ni hauwezi pimanisha Kasalad na Ombitho. Ombitho ni mreal. Unanipata? Na mimi naomba Ombitho, ukiingia kwa hiyo kiti, punguza tu shada. Punguza kupost content za shada. Hiyo tu ndo kitu naweza kukuomba, Ombitho. Nilionaga video ingine ya Ombitho. Enyewe Ombitho ni Ombitho tu. Ombitho amekaa na ndoo ya shada kwa pedi, ana sanif tu, anavuta. Yaani ni mreal. Anakuanga mu emotional sometimes vile alifanyia ule Breda na alini block. Mi nasema tu kweli, Ombitho alini block, nikashanga kwa nini. Anakuanga mu emotional lakini ni mreal. Ombitho ni mu emotional lakini Kasalad hakuangi emotionally intelligent. Mnaelewa hiyo tofauti? Huyu ni mu emotional, huyu mwingine hakuangi emotionally intelligent. Hajuangi kuconnect na mafans. Kuna mahali Ombitho anajulikana na Ombitho akifika watu watamjalia ile ya msanii, watu watarelate naye, lakini watu wakijalia Kasalad ni ile hype, ile kizungu, ile ni vitu fake. Angalieni hata vile Ombitho huvaa. Ombitho amevaa jako, amevaa chain, yani anakaa tu msanii tu wetu. Sawa, mziki yake si kubwa, lakini ukimwona unasikia tu hiyo una belong pali yeye yuko, ana relate na mafans. Angalieni 50 sahi, 50 haimbi, lakini akifika mtaa ana relate na hawa wasee. Nawaambia tu kweli, angalieni 50 akifika New York, yani watu wanampenda, ni mreal, hafake. Kwa nini Rick Ross anaenda chini? Because ameishi maisha ya kufake. Na mimi hata kitu imenistua ni vile Kasalad Kasalad aliekea hadi Rick Ross swara. Kasalad ni noma, bro. Rick Ross album yake iligonga chini vibaya sana asubuhi na mapema. Nakumbuka Kasalad akifanya video kichezea watu sauti ya Rick Ross, alafu anaambia watu shh, tunyamaze nini bro? Huyu ni washed up artist. Hata hajazi show. Hakuna venye mnaweza kaa hivi chini mpimanishe Kasalad as an artist, sawa, na Ombitho. Na sisemi Kasalad ajui kurap, anajua kurap. Sawa, anajua kwenda na beat. Tuko pamoja. Sisemi ajui kurap, anajua kurap, ni mnoma. Ukimwekea beat, akipata tu producer mpoa ile sasa arukie beat vipoa, Kasalad atakurapia vipoa. Lakini si mu original. Ni ngumu sana wewe as a fan kuconnect naye. Billions, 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 billions. Bro, umetoka Kayole, hakuna fan wako ako na billions, we mwenyewe hauna billions. Kadi bana navi nana na chava na shavo na shavo na shavo. Yani hata ukisikia flow ni ya vile si uongea mtaani, ah, uko kadi bana. Yani jamaa ana relate na mafans. Ngoma mingi za Kasalad ni mnoma, lakini hauwezi relate nazo. But niliwaambia Kasalad hana manager. Kasalad anatakaga kuwa producer. Kasalad ndio kila kitu kwa timu yake. Hakuna kitu unaweza ambia Kasalad. Hiyo nawaambia tu for free. Kasalad is everything. Hakuna msanii ashaifanikiwa na hiyo. Hata kama mliona ile video ya nani ya Peter Okoye, ilikuwanga ni part 3 ama part 4, akiongea about manager wake. Hiyo video lazima ndo apostia tena tuonge juu ya hiyo video, akisema vile Beyonce alivuta babake, Asha alivuta nani, but saa hii as we speak ako na manager. Na huo manager si best yake. Kasalad anakuanga na best yake as a manager. I doubt kama Ombitho ako na manager. Una get? Because hatuwezi sema same Ombitho career yake ni huu, anatoanga ngoma huu za kuvuka boda. But point yangu ya hii video ni Ombitho ni original. Ombitho huimba vitu ameona, life amepitia. Ndo maana ni rahisi mafans kurelate na Ombitho. Ngoma mingi za Kasalad mkienda kusikia beat either amenunua ama ametumia beat ya mtu. Ombitho beat zake mingi zimetengenezwa. Ombitho alijaribingi style ingine hapo ya kuna ile album yake ni ya last year but one ama ni ya last year but two, but production ya hiyo album ndo kidogo mimi iliniangusha. Walitumia 808 sana, like hizo track zilikuwa zinafanana, but nilikuwa napata hiyo idea Ombitho alikuwa anataka kudo, like alikuwa anatry kudo kitu different. Umse always anatry kudo kitu different, ile kitu yani ina relate na mziki yetu ya kitambo. Anatryingi hata akichukua samples, ni samples za ngoma zetu za kitambo, anatryingi kuchukua hizo samples za ngoma za Kijaka. Hiyo ni kitu Kasalad akwangi nayo. Kasalad anatakanga sana kuwa mwestern, haiwezi. Ndio maana Burna Boy, wacha nirudie, na Davido na Afrobeat imeingia USA because hauwezi imba vinoma kushinda nani, hata huyo Rick Ross. We mtu uko Kenya, huwezi imba, huwezi rap kama Rick Ross, hata kama mziki yake inaenda chini, you cannot beat Rick Ross kwa kurap. Amezaliwa majuu, anaongeanga hivyo, aenda aenda mama lisere. Huwezi rap kama Migos, hata kama unajua kizungu aje, umesoma Brookhouse, umesoma Roslyn, na huwezi rap hiyo kizungu. Ni Rick Ross, ni Migos, wamezaliwa huko. Drake ni wa Canada, anaweza imba hiyo kizungu. So Ombitho hapo bado ndio amepigia kabodi, anajaribu kuwa original. Una get? So watu watamwangalia hivyo waseme, ah, hii style ina sound different, umesample sound si zetu, zina sound unique. So hata wasanii wa majuu watataka kusikia ngoma yako. Na narudia, hiyo ndo maana Afrobeat imeingia USA, England, because hata watu wa USA wanajua hii ni sound different.
Sawa, hii ni sound ya wapi? Wanaingiza. Pia watu Chris Brown amework na nani, na Davido, because Davido style yake ni different. Lakini niambie Chris Brown anaona mtu mwingine hapa anataka kuimba kaa Chris Brown, ako like z, we ni mfake. Hapo tu ndo maana Kabodi mziki yake haizi songa. Na hata yeye anajua, mi nasema bado ni blessing God alimpatia kazi ya kufua ya laundry, because mimi sipendi pia wateseke. Siwezi taka kukaa hivi nione Kabodi anateseka, si raha yangu. Nanipata. So kama amepata kitu ya kufanya, well and good, because angekuwa anategemea mziki, jamaa bado angekuwa anaishi hapo tu Umoja, angekuwa ametoka Kayole sahii analipa two bedroom hapo Umoja. Unaona, simu original. Ombitho, sikieni track zake, hata Kadi anajaribu kusample ile ngoma ya Kijaka. Ile ngoma sijui gani ulisikianga kitambo ukienda chuo sasa ni ne ni ne una get ni original. Ni kama kuna wakati wasanii wengi sana wa Kenya walikuwa wanataka kuimba kama wabongo, because hiyo wakati bongo ilikuwa imeingia sana Kenya na ilifail. Aya, wakati ya amapiano, mnajua kuna Mkenya hata mmoja alitoa amapiano na ikagonga. Amapiano zote za Wakenya ziliflop, lakini amapiano za watu wa TZ zilipiga. But utanotice kitu moja, hawa TZ walikuwa na work na maproducer wa South Africa. Wengine wao walifanya amapiano na walikuwa na work na wasanii wa South Africa, wale wamefanya amapiano na zimegonga. Ile kifo ya ule mjamaa iliniuma sana, ama superstar Diamond na huo Focus, sijui anaitwa nani. Kenya walikuwa wanajaribu kufanya hiyo amapiano sana, na ni maproducer tu wa Kenya wanafanya. Wale hawajui hata hiyo sound inaenda wapi na inasimamia wapi. Hakuna msanii, lakini ukichunguza wasanii wote walifanya amapiano, walikimbilia because amapiano ina trend. Blunder, creativity hakuna. Ukipata msanii kufanya amapiano ni msanii anajijua. Nyash sikusikia amefanya amapiano. Nani mwingine? Octo sikumsikia amefanya amapiano. Lakini hawa mazagazagazia wote walirukia because kitu ina trend. As an artist huwezi enda na trend. So ndo hata mimi huwauliza saa ingine wasanii wetu wanakuanga inspired na nini? Hiyo ni swali daily mimi huuliza because msanii unafaa kupotea. Sauti Sol wanapiganga hiyo story vile walikuwa wanapotea, wanaenda wanajifungia, wanaandika ngoma na zilikuwa zinapiga. Same na Kanye, ulikuwa unasikia anaenda Hawaii sijui wapi. Hiyo ni kitu wasanii wengi wamefanya. Chibudi mara ameenda South Africa na producer wake. Wasanii wa Kenya, ui na kam studio niko na kishada. Hakuna kitu inamuinspire msanii wa Kenya anakaaga hivi. Nini na trend? Nini na trend? Nini na trend? Hii ndio ina trend. Nini wacha saa niandikie ngoma. Yet nikisema mimi ni mbaya, but hizi ni vitu tu ziko kwa ground na ni ukweli. Kama niliwaambia ile wakati ya maandamano, msanii yoyote aliandika ngoma ya maandamano na akafanya ngoma ya maandamano ni msanii fake. Wasanii wengi walirukia hiyo maandamano because ilikuwanga kitu ina trend. Wasanii wengi walienda hiyo tao because waliona mafans wao. Lakini kwenda tao ni sawa, but kuandika ngoma hiyo ni level ingine ya kuchase clout, ile ni ya ufala. Tukiambiana tu ukweli. Unajua ati unaandika ngoma juu ya maandamano, spirit yako haiko hapo. Kipara aliandika ngoma juu ya maandamano, lakini spirit yake haiko hapo, ndo maana alienda akawaruka huko mbele. Nawaambia tu ukweli, msinichukie. Niambie hata ngoma moja kando ya hiyo Kipara ya maandamano zile wasanii walitoa ile ili hit. Lakini unajua saa hii leo ukiandika ngoma msanii uko inspired about injustice, vitu gava inafanya na umeandika deep, uko in the spirit, itasonga because ni true. Lakini ukijaribu kuchase clout, ah. Angalieni wasanii wengi Kenya huandika tu vitu zina trend. Paulo mmoja wao hajai kubali mambo ya songwriting, anangojanga kitu itrend. Paulo hata nilimkataza ile wakati aliandika ngoma ya nani ya Patelo na Dia akawaleta kwa video. Ah, ah.
Hiyo ni kuwa petty as an artist. Inaonesha tu, unajua hata wacha niseme hivi, ukiona msanii anafanya vitu kama hizo, jua huyu msanii ana lack creativity. Hiyo ndo kitu ndawaambia. Ukiona msanii anafanya vitu kama hizo, creativity hakuna kabisa. Chukuangi time kufikiria about art yake. In fact, akiwa free anafanyanga vitu za ufala. Amejaza akili yake na vitu za ufala. Because kama we ni artist, unafaa kuwa umejitengenezea time ya kuwa inspired. If hujajitengenezea time ya kuwa inspired, my friend, uko kwa shida. Hivyo tu ndo nitasema free. Nanipata, as an artist, kama hujajitengenezea time ya kuwa inspired, uko kwa shida. Because lazima ukuwe inspired. Lazima tuone world through your eyes. Because God ashakupatia hiyo platform. Ndio maana ngoma zingine hata za kitambo unashangaa, huyu msee ameimba kitu ya kawaida, lakini ukisikia ina sound different. Stevie Wonder, "I Just Called to Say I Love You." Lakini vile ameimba melody hatari, huyu msee alikuwanga inspired from the heart. Mziki mingi famous famous ni vitu tu simple, lakini ile inspiration ilikujia msanii na melody ni hatari. Ni vitu, unajua msanii ni mtu anaona hizi vitu tu kawaida, lakini kwa kichwa yake ina process vi different kushinda ule mtu si msanii. Ni kama artist ama comedian. Comedian hutuchekesha tu hizi vitu kawaida tunaonaga, lakini vile yeye anaziprocess akiziona na anazitoa ni different. But ndo ukuwe comedian mnoma ama ukuwe artist mnoma, unaona hizo vitu za kawaida uziprocess vi different, lazima ukuwe inspired. Movie saa ingine, movie zingine, movies ni kama life, zinaoneshaga tu vitu za kawaida, lakini huyo mtu aliandika hiyo story, kuna venye anaona hizo vitu anaziprocess vi different, akituandikia zinatoka vi different. Wasanii wengi wa Kenya, hata Tanzania, wacha niseme hivyo, msiseme naonea wa Kenya. Watanzania wengi wasanii pia wanachapa, hawakuagi na time ya kuwa inspired. But unajua